Mitandao ya kijamii shida. Mara kila ukiamka unasikia mara huyu kafa. Kila ukiamka mara si umefanyaje. Ila kwa kweli ukiwa na simu ya touch la kweli duniani.
Mimi nakupa hela una akili timamu eh? Njoo, yaani utanieleza, njoo twende.
Mbona mnapiga makelele barabarani nzima? Kwani vipi mko kavicha?
Baba huyu, baba huyu,
Tunapatana huko mnakuja kumgombana gombana. Ah, vipi? Aisha vipi tena?
Yaani baba, tena afadhali nimekukuta.
Eh.
Huyu mwanao huyu nitakuja nimfanye kitu kibaya sana.
Eh. Ngoja ngoja, kauli yako kata, unataka kumfanya nini?
Yaani mimi hela nampa afanyie mtaji, nampa afanyie maisha.
Eh.
Yeye anapeleka nani fungu la kumi. Huyu ana akili timamu kweli mzee? Ana akili timamu huyu?
Sasa fungu la kumi kapeleka wapi?
baba mwambie huyu mkweo. Mimi amenipa hela nimepeleka kanisani na ulinipa uniambia kabisa imani ndo kila kitu.
Unaona? Yaani hela yangu mimi anampelekea mchungaji. Nampa hela anampelekea mchungaji. Hivi ana akili timamu huyu?
Sasa kwani kafanya mabaya?
Mzee, mimi nabeba zege, nabeba mizigo stendi. Naweka akiba yangu kidogo nampa huyu, leo yeye anapeleka hela kanisani. Ana akili huyu?
Haya, kwani mnataka nini kwangu mimi? Mnataka nini?
Yaani afadhali tumekukuta, kwanza naomba ushauri huyu wa mwanao. Haiwezekani hela apeleke wapi? Kanisani. Anapelekaje fungu la kumi? Sisi tuna maisha gani sisi?
Basi ngoja nikuulize kitu. Wakati wewe unampa hela, mlinishirikisha mimi?
Hamna, hatujui kushikilisha.
Wakati anapeleka fungu la kumi kanisani, mlinishirikisha mimi?
Hapana, hapana.
Aisha, wakati wewe unapeleka hela kanisani, ulinishirikisha?
Baba, hapana baba.
Ile fungu la kumi kwa nini usilete babako mimi nikapata hela duniani ukapeleke kanisani?
Baba, wakati ulinifundisha imani ndo kila kitu. Mimi nimepeleka kanisani ili nikipata hata kama nimepata kazi inanisaidia.
Sasa mimi ujinga wenu siutaki. Ujinga wenu kwa malizeni huko huko na ujinga wenu. Mambo la fungu la kumi, fungu la ngapi? Mwenye hata fungu la tano sijalipata. Hamjaniletea fungu la tano nipate hela duniani. Ni fungu la kumi, kapeleka kanisani. Bwana mdogo, naomba tuheshimiane. Ujinga wenu mpelekeni huko.
Baba huyu anatakiwa umfundishe awe na nidhamu ya hela.
Kashafundishwa, kashafundwa na mama yake mzazi, kashafundwa na bibi yake, huko Nyagoni kashafundwa tayari, anaelewa kila kitu. Sasa suni tukane mimi nimfundishe mwanangu, anajua kila kitu. Nishasema upumbavu wenu kaumalizeni huko kwenye fungu lenu la kumi.
Yeye anapeleka kweli kanisani. Haya, hata mahali yenyewe nilikuwa sijamaliza. Bora angekuletea wewe mzee wangu. Sasa anapeleka kanisani, anampelekea mchungaji, anaenda kula mchungaji. Kweli?
Kwani baba Yesu alinipa hela ya mtaji? Mimi hela ya mtaji ndo nimeamua kumpelekea mchungaji ili azidi kuniombea maisha yangu azidi kwenda.
Alele mkajiombee nyumbani, nenda atokeni. Kwenda, kwenda, kwenda huko. Haya, kajiombeni huko.
Yaani wewe mwanamke baya, hatujamalizana.
Nyoro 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 nyoro, wajinga nyinyi. Pumbavu. Fungu la kumi. Sasa wewe fungu la kumi napeleka kanisani, mlinishirikisha? Wakati unampa hela mke wako apeleke kanisani, mlinishirikisha? Leo mnapata matatizo, tunataka ushauri. Is very bogus.